Okay, basi ni baada ya mpira kuisha na ni katika uwanja wa Ushirika Moshi na bao zimeisha ni 1-1, ilikuwa inacheza Certificate na Deep 2. Okay, na wachezaji wameonekana kuwa na vibe sana na pia mashabiki wameonekana kuwa na vibe sana baada ya goli lile ambalo lilitakiwa liwe penalty na refa akasema inatakiwa iwe foul. Okay, na hapa pembeni yangu niko na mashabiki wachache ambao wataweza kuzungumza machache. Okay, shabiki wangu inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Sana sana si. Sasa tumeona wamecheza mpira vizuri na mpira ulikuwa umenoga, ulikaa poa, lakini mwishoni hivi tumeona mambo ya ajabu aisee. Imekuwaje hapo?
Mi naona marefa hawana skills, hawana ujuzi yani wa kuchezesha. Ni marefa ambaye kaokotwa akachukuliwa hapo hadi 2 sijui nini ajikuchezesha. Maana mpira wa back pass haiwezi kaa na offside, lakini back pass tumeiona ina offside. Hizi ni sheria mpya.
Nakwambia ni sheria mpya kwamba mipira back pass siku zote inakuwaga haina offside, lakini refa aliyekuja leo amesababisha offside kwa mpira wa back pass. Lakini pia niko na mashabiki wengine kibao tu. Okay, shabiki wangu inakuwaje?
Inakuwa safi kabisa, mzima kabisa.
Ni mzima wewe? Aisee, unaona hapa mwishoni mwishoni baada ya mpira kuisha kumekuwa na vibe sana. Vibe hilo imesababishwa na nini?
Bao hilo limesababishwa na purukushani za wachezaji kwa upande wetu wa pili, wamekuwa wakorofi, hawajataka kuwa waelewa kwenye maamuzi ya refarii.
Okay, inaonekana hata yule ambaye alikuwa anasimamia usajili pale mbele naye alikuwa na vibe sana, sijui inakuwaje hapo, mimi nimeshindwa kumuelewa hivi.
Yaani nashindwa kuelewa kwa sababu pia ulinzi nao ulikuwa sio wa kutosha, ndio maana nao mavibe yamekuwa mengi.
Okay, wanakuambia na ulinzi pia umechangia kwamba hii mechi kidogo ilete purukushani na utata. Lakini sasa ngoja kwanza tumuulize ye mwenyewe kocha wa timu ya Certificate anazungumziaje mchezo wa leo. Okay, tuko na kocha wetu hapa. Kocha, inakuwaje?
Safi safi safi.
Wewe ni mzima wa afya?
Mzima kabisa, mzima.
Unazungumziaje mechi ya leo?
Mechi ya leo kwa kweli game tuliwini, japokuwa kuna vitu vidogo vidogo mwanzoni vilikuwa vinaenda wrong, lakini tulivyovijua tukavirekebisha, so tumeweza kuwini game, ila ni matokeo ya mchezo sawa, tumepata sare, ila tuliweza kushinda.
Ya, mchezo huu nimeuona kabisa, ni kulikuwa na dalili zote na ushindi ulikuwa ni lazima, kwa sababu nimeona lilikuwepo pale ilikuwa inatakiwa itokee penalty, lakini refa akasema inatakiwa iwe foul. Yaani wewe unazungumziaje hapo maamuzi ya refa?
Maamuzi yanatokea kutokana na timu ya Certificate ni timu bora kwa sasa. Unapozungumzia timu bora hapa chuo, timu ya Certificate ni moja ya timu bora. Kwa hiyo maamuzi na hujuma katika timu ndogo kama hizi huwa zinatokea na tushapata habari hizo, lakini sisi hatuangalii hujuma zao, sisi tunaangalia tunafanya nini, tutafaulu vipi katika kushiriki ligi, na tuna uhakika ligi sisi tunashinda.
Yes, na mimi mwenyewe nakubaliana na nyewe kwa sababu baada ya kuambiwa hayo matokeo, lakini amkuleta mwamko ule kusema labda mmepanic sana, na nawakubali sana Certificate.
Asante, asante sana.
Okay, nakubali sana. Okay, basi ni pande fulani za MoCU na tulikuwa tunahojiana na wadau wachache wanaoshabikia timu ya Certificate na pia tumehojiana na kocha wa Certificate na tumesikia anazungumzia nini mechi ambayo ilikuwa inachezwa hivi leo katika uwanja huu wa Ushirika hapa jijini Moshi. Na hivi sasa ni muda ambao mechi imetoka kuisha na bao ni 1-1, Certificate 1 na Deep 2 nao pia wamepata bao 1. Lakini katika mechi ya leo kuna mambo kadhaa ambayo yalikuwa yanasumbua sana na yamezingua kikweli, na refa pia amefanya unfair ile. Alikuwa ameonyesha kwamba ni penalty, lakini mwisho wa siku akasema inatakiwa iwe foul. Inamaanisha refa leo hakuwa na maamuzi yaliyo sahihi. Na kitu cha mwisho ambacho naweza kukizungumzia siku ya leo ni kwamba kocha wa Certificate tunamtegemea sana na huenda bila yeye tusingeweza kupata matokeo ambayo tunakuwa tunayaona hapa katika michezo.
It's Bob Manecky.
AM Records.